Sheikh Ramadhan.
Ya mwanaume lazima ni kwa baba wa wacha tu hapo, haina shida.
Inshallah. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Tunashukuru Allah subhanahu wa ta'ala mara ya pili kuturudisha tukiwa salama, tukiwa tumesali salatu dhuhuri kwa jamaa. Hiyo ni shukrani kwa Allah subhanahu wa ta'ala, si uwezo wetu wala si ujanja wetu. Allah subhanahu wa ta'ala ametupa tangu asubuhi, tumekaa tunasikizana, tumepata mada mzuri mzuri na wageni wetu ambao waliotukuja wakakuja kwa ajili yenu ili wawasaidie kuelewa jambo moja au kingine, ndugu zangu. Na hii ni bahati ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewajalia. Mkiwa wadogo mnabahatika, mnapata ilmu kubwa ambayo ya kwamba hamjaenda kugharamia, hamjaenda kuangaikia, mko mji wenu, mko sehemu yenu. Allah subhanahu wa ta'ala amewafanyia wepesi, mmebahatika watu ambao wanawafikiria, ambao ya kwamba wanataka mjue Mola wenu, namna mtakavyoabudu Mola wenu. Na hii shukurani si tu kusema tu alhamdulillah peke yake, bali kwa yale yote ambayo uliojifunza leo uitumikie, utende kwa yale ambayo ulioelezwa, ufanye, ushughulikie, basi hiyo tayari ni miongoni mwa kushukuru nini neema ya Allah subhanahu wa ta'ala amekujalia. Kwa hivyo ndugu zangu, tumebakisha tu awamu moja, lakini muwe makini. Wengi wenu mnatamani na mnalililia kwa simu, ili muwe kwa Facebook, ili muwe kwa TikTok, ili muwe kwa WhatsApp, ili muwe kwa sehemu nyingine. Lakini nataka msikize na mfungue masikio yenu madhara ambayo inayoleta mtandao, madhara ya simu, madhara ya kila jambo ambalo linaloitwa mtandao. Shida yake utakuwa utaisikia hapa, lakini ni muhimu ya kwamba ndugu yangu, kila jambo ambalo unalolisikia lazima uitumikie. Lengo la Alkhairat kuwakusanya, kuwaita, kuomba imamu wa msikiti pamoja na komiti wawaite ili tuwaongeleshe. Kazi yetu ni moja tu, ili tuwaelimishe ni nini ambayo mbaya inaendelea saa hizi, ni wapi mnafaa kukua katika Uislamu, ni kitu gani ambayo inaendelea kwa hii dunia ambayo nyinyi bado mnaona ni kitu cha sawa, lakini kumbe ni maafa kwenu ambayo ya kwamba inawafikisha mahala ya kwamba wengine roho inatoka kwa sababu ya ile kitu ambayo hamkuangalia ama hamkuambiwa ama hamkuzingatia. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, msione mumepoteza wakati wenu, msione hao waliokuja walipoteza wakati wao. Ni sababu ambayo iliyokuleta uko sehemu sahihi na uko sehemu nzuri. Faidika ndugu yangu leo na kile utakalolisikia tumikia. Ipo siku utakuja kujua ya kwamba kwa yale siku moja yule shekhe aliyetoka Busia, yule mwalimu, yule daktari, yule shekhe wa Matungu, kuna jambo nilifaidika, ndio leo hii inanisaidia. Bila kupoteza wakati, namkaribisha Sheikh Ramadhan Musa ambaye ndo chairman wa maimam kaunti yetu ya Busia, na vile vile ni mmoja wa viongozi wa Alkhairat Dawa, akaribie atueleze yale ambayo ametuandalia leo tukiwa Sio Port Jamia Mosque. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu warahmatullah.
Siku ngapi?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nani anasikia njaa? Nani anasikia njaa? Na tuseme ukweli, tusiwache mambo ya kudanganyana. Ha? Mnahisi? Mimi sijauliza nani anauliza nani anasikia njaa? Ha? Nani anaulira njala? Mko chonjo? Si nilisema hakuna kuweka mnini kwa ukuta. Saa ile wengine wanazungumza wekeni, wekeni migongo kwa ukuta, lakini saa ile mimi naongea sitaki mgongo kwa ukuta. So niko na ugonjwa wa mgongo na sitaki mniambukize tena excess. Wangapi wamelala? Wangapi wamelala? Hakuna. Assalamu alaikum. Sasa kama hujalala mbona hujaitika? Nimeuliza tu jamani, wangapi wamelala? Badala mtu ainue tu mkono, anakataa kuinua. Nikitoa salamu haitiki. Sasa hapo ndasemaje? Wangapi wanasoma shule za upili? Nipe mkono. Wangapi wanasoma shule za sekondari? Yaani hao wazee wako kwa primary. Eh? Wangapi wanasoma boarding? Shule ya sekondari lakini ni boarding. Watatu. Samia mzima. Wanne. Eh, jamani. Mnajua kama Samia ndio kuna shule nzuri zaidi ndani ya kaunti ya Busia? Halafu watoto Waislamu ndio hawasomi. Na mmeambiwa umuhimu wa elimu. Wale wanaosoma shule za sekondari wangapi shuleni mwao wanakubaliwa kwenda na simu? Eh? Wangapi wanaruhusiwa kwenda na simu shuleni? Unasoma boarding, umekubaliwa kwenda na simu shuleni. Ni wangapi? Hakuna. Wale ambao wamekatazwa kwenda na simu shuleni, mumepewa sababu gani? Na kama hamkupewa sababu, mna suspect sababu ni nini? Saa hii si time ya kusoma kwa sababu mnasikia njaa. Ni time tu ya kupiga piga story kidogo, tukingoja. Nimeona huko jikoni bado kidogo inachemka chemka, haijaiva poa, na hatutaki mtu akule chakula ambacho hakikuiva poa, akifika huko tena inakuwa mambo ya kukimbia kimbia, kila baada ya dakika 5 unaenda mahali fulani. Nimeuliza swali, why are we not allowed to have phones in secondary schools, in boarding schools? Why? Hakuna mtu anajua, na hakuna mtu amewahi kuuliza, na hakuna mtu hiyo mambo inamuhusu. I don't care because I don't have a phone. You people do not have phones, smartphones. Mko tu na mulika mwizi, eh? Mko tu na katululu, hata hiyo hamna. Hakuna mtu amewahi kuambia mzazi yeye pia anahitaji simu. Mimi ninadanganywa hapa. People are lying to me. Watu wananidanganya. Mtu anakuambia sina simu na anachaji simu hapa. Mnipe hizo simu. Give me those phones. Hizo simu ziko hapa. Si kuna simu hapa? Mama ana Okay, sawa. Mama gani? Nani hapa ni mama? Nani hapa ni mama? Hata kama hana mbaba, kwa sababu nimesikia kuna watu wengine wanakuaga wa mama bila wa baba. Unakuwa mumama kwa njia ya kienyeji, alafu mubaba anapotea, wewe unabaki na tuition 9 months, unakuwa na nini? Na tuition. Sema tuition. Nani yako na katuition kadogo kenye kajaanza kuonekana?
Are you people sure hakuna mtu ako na tuition hapa? Haya, back to my question. Kwa nini tunazuiwa kwenda na simu shuleni? Na simu ina vitu ambavyo tunaweza kutumia. Simu ina calculator, simu ina kuku. Mnajua kuku? Ha? Mnajua kuku? Mnajua kuku ya aina ngapi? Chicken, broiler. Kuna kuku broiler, kuna layer na gani ingine? Eh? Na kienyeji. Eh? Na mnajua shingo mnyeke ile yenye hainaga manyoya hapa, na iko ingine bell bottom unakuta manyoya imeenda mpaka chini kwa vidole, na iko kuku ingine iko kwa internet. Mnajua kuku ya internet? Eh? Yenye unaweza kukuku na ukauliza maswali. Au mnataka niseme kukulu? Una kukulu, unaandika swali yako alafu inakujibu. Sasa kama simu iko na kukulu ambaye na unaweza kuuliza swali lolote hapo la kijiografia, la kihistoria, eh? La kikemia, unaweza kuuliza ukajibiwa. Kwa nini mwalimu hataki utumie simu? Halo?
Halo.
Mko hapa kweli? Mko hapa? Unajua watu wanaweza kuwa hapa kumbe wameacha maiti zao. Wao wenyewe wameenda. Wako jikoni huko. Wanapiga plan vile kinaiva, mbona kinachelewa? Wengine mtu ako hapa kumbe anachochea moto huko. Tuko pamoja? Kweli watu wako hapa ndani? Nataka mtu mmoja tu ajitolee aniambie kwa nini simu zinakataliwa shuleni. Mtu yoyote tu. Naam.
Na mmoja Naitwa Saida Hamis Rajab.
Unaitwa nani? Saida?
Saidi Hamis.
Said. Unaitwa Said Khamis, sio Hamis, Khamis.
Hamis. Hamis Rajab.
Rajabu ni baba au ni babu? Ni babako. Babako ndiye anaitwa Rajabu. Na Khamis ni nani?
Ndio hilo jina ya baba.
Khamis ni jina lako.
Ya baba.
Kwa hivyo una majina mawili.
Ndio.
Moja ni Said na ingine ni Khamis. Alafu baba ni Rajabu.
Ndio.
Haya, hebu niambie.
Mojawapo ya tunakatazwa kuwa na simu shuleni. Simu inaweza mfanya mtoto akawa na uzembe kutegemea simu badala ya kufanya utafiti wake mwenyewe kupata jibu.
Naam.
Naam.
Sasa akifanya utafiti kutumia simu, hiyo sio utafiti.
Hapo atakuwa imemrahisishia badala atumie njia ambayo amefundishwa na mwalimu ambayo itamwezesha kufikia jibu, na simu ataandika tu jibu na inamletea jibu direct. Haitamletea jibu kulingana na formula na maelezo jinsi mwalimu alivyomweleza.
Naam. Mnasikia wenye walienda shule kusoma? Unajua kuna watu walienda shule kusoma na kuna watu wenye walienda kusoma na kuna watu wenye walienda shule. Kuna bwana mmoja ni comedian anaitwa Munai. Munai anaulizwa, wewe ulisoma mpaka wapi? Akasema mimi nimesoma. Kama ni kwenda shule tu. Shule mimi nimeenda. Umeenda kiasi gani? Akasema zamani wakati mimi ni mdogo tulikuwa tunachunga mbuzi. So kwa sababu ya ukosefu wa nyasi na shule ya primary yetu ya area ilikuwa na uwanja kubwa, tulikuwa tunaenda hapo kwa shule kuchunga mbuzi. So nikawa nimemaliza muda fulani kwa primary hapo nikichunga mbuzi. Alafu baadaye tena nyasi ikawa imepotea potea kwa shule hapo imeisha. Ikawa kuna shule ya secondary tena ikawa mbali kidogo. So tukahamia tukaenda sasa tunachungia mbuzi kwa secondary. Hapo pia karibu miaka 4. Alafu baadaye wakati nilihamia Nairobi, tulikuwa tunapitia pale, kuna mahali kulikuwa kuna kawaya kamekatika hapo Nairobi University, tulikuwa tunanyongea hapo tukipitia kwa university tukienda Gikomba. Kwa hivyo kama ni primary nilienda, kama ni secondary nilienda, na kama ni university pia nime. Kuna tofauti baina ya kusoma na kwenda shule. And I can see a lot of people here went to school.
They never studied. They just went to school. Mzazi analipa pesa, unaenda shuleni, unarudi tena wengine hata unadai lunch utaki 50. Pesa ya lunch 50 hapana. Kwa sababu umekutana na mtoto fulani huko, yeye ni tajiri, baba yake anampatiaga 200, wewe pia unadai 200. Na kwenu unajua hata mafuta ya mboga hakuna. But that's life. Kuna kitu inaitwa peer pressure. Eh? Ukiwa na wenzako huko mnakuwa kwa group, alafu anaanza kuambia sisi lazima tuwe hivi na hivi na hivi, alafu tamaa inaingia, unaanza kuvaa nguo za kuomba. Eh? Siku mnakosana na mwenzio, hapo ndio naambiwa sasa, Mariamu, panti yangu utavua, panti yangu utavua na utaivulia hapa. Unaaibishwa kwa sababu ya peer pressure. Sababu ingine ambayo inatufanya tunakatazwa kwenda na simu shuleni ni gani? Saidi ameongea poa, na ngoja ingine ya pili. Na wewe uko na usingizi au macho ndio mgonjwa? Uko sawa? Macho haina shida. Eh, unaitwa nani? Uthman Ali. Ah, sisi kwetu tunaita Asman. Hiyo Uthmani ni kupamba tu, lakini wewe ni Asman bwana. Asman, hebu tuambie.
Sababu nyingine kwa sababu wanahofia unaweza ukaingia kwa njia nyingine ambayo haufai kuenda huko kwa njia si kwa njia nzuri.
Unaweza kupitia njia ambayo sio nzuri, kwa sababu hapa hata msikitini hapa tuko na njia hapa, na niliona wengine wakipitia huko, ha? Wengine walipitia upande hii, sio eh? Kwa hivyo kuna njia ambayo ni nzuri inayofahamika, inayoeleweka, ambayo imekuwa approved, na kuna njia ambayo haikukuwa approved. That response is correct and factual. Ukiwa na simu na sio sasa sizungumzi katululu. Kwa hivyo nikizungumza juu ya simu na wewe uko na simu na ni katululu, usikuwe na wasiwasi na mimi. I'm not talking about you. Hizi simu kwa nini tunazuiwa kuzitumia shuleni, kuwa nazo shuleni? Kwa sababu ya kitu inaitwa social media. Unajua social media ha? Una haja ya kunirekebisha kama umeelewa, umeelewa. Mimi Kiingereza sio mdomo changu ha? Social media. Social media kwa Kiswahili inaitwaje? Mtandao wa kijamii. Na mtandao wa kijamii
Umesema Kisamia.
Watanidanganya kwa sababu Kisamia sijui vizuri.
Anasema mtandao wa Kisamia.
Oh, ya Kisamia. Na hapa si watu wote ni Wasamia, iko wengine si Wasamia, sio Wasamia waache kujipenda sana. Wasamia mnajipenda ha? Mnaona nyinyi mko mbele. Sasa kama uko na simu ya smart, simu gani?
Smart.
Smart. Simu yenye unafanya tu hivi ha? Ukitafuta unafanya hiyo simu iko na mambo, kuna mambo mazuri ndani ya hiyo simu, kwa sababu siku hizi simu imetufanyia wepesi. Kama unataka kupeana habari, kama kuna matanga, kuna michango, watu wanaingia kwa WhatsApp wanachanga haraka haraka bila kuitisha mkutano. Si lazima watu wakuwe kwa disco matanga ndio wakutane waseme ya kwao. Kama watu ni wafanyibiashara, wanaweza wakaadvertise biashara zao kupitia kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hivyo mitandao ya kijamii ina mambo mazuri mengi, mambo ambayo yanaleta faida katika jamii. Lakini mitandao ya kijamii ni ile wanasema silahu dhu hadain, silaha ambayo ina Pata upande na upande, kisu kinachopata. Unajua maana ya kupata? Mtanisamee kwa Kiswahili kama Kiswahili kina. Ukiambiwa kwa Kiswahili kisu kinapata, maana yake ni eh? Hichi kisu kinapata, maana yake kisu ni sharp. Sasa kuna visu ambavyo vinapata upande na upande, upande huu ni sharp na upande huu ni sharp. Sasa social media ni kama kisu chenye makali upande na upande, upande wa kulia inakata na upande wa kushoto inakata. Upande wa kulia ni faida ambazo zinapatikana katika social media, lakini upande wa kushoto kuna hasara na balaa na misukosuko na masaibu mengi yanayopatikana katika social media. Sasa sisi hatutaingia ndani ya faida za social media kwa sababu muda ni mchache na watu wana njaa. Nitakwenda upesi upesi katika upande wa matatizo ya social media. Ni matatizo ya social media ndio imesababisha wewe ukiwa na smartphone lazima uweke password. Unajua password? Password inakuwa ni kama kifuli ya kuzuia mtu mwingine asichungulie ndani ya siri zako za social media. Baada ya password, zile applications ambazo sasa ndio mama ya mtandao ambazo ziko ndani ya simu, tena umewekewa kitu kinaitwa app lock. Enye mama yako mzazi akifanikiwa kupata password yako au amefanikiwa kuijua pattern yako ya kufungua simu, that one is not a guarantee ya kuwa ataingia ndani ya mambo yako ya siri. Gallery iko na app lock, Facebook iko na app lock, TikTok app lock, na gani ingine? Ha? WhatsApp. Aha, ingine gani? Ha? YouTube. Aha, ingine naona kina dada wanajua sana kuliko nini, au wanaume wanakaa hapa kulala tu. Ha? Mnakaa kulala tu au mna pretend ati nyie hamjui? Are you pretenders? And pretenders are the worst. Ati a pretender is worse than a murderer. Hizo apps za social media tumesikia kuna Facebook, ingine WhatsApp, ingine Twitter, ingine Twitter siku hizi haitwi Twitter, haitwi Twitter siku hizi ni X. Wachana na story ya Twitter, we ni analog. Alafu ingine eh? IG. Iko ingine inaitwa IG oh, Instagram. Very good. Instagram pia ni ingine na ingine eh? Eh, kuna zingine zimetokea saa hizi zimekuwa nyingi. Ingine inaitwa nini? Eh, mnazungumza nini? If you talk bila mimi kukuambia kuzungumza, I'll kick you out. Uende jikoni, uende uanze kula mapema. Ha? Saa hii mimi ndio nasema. Hata wenye wamekaa kwa viti wakiongea bila mimi kukuambia kuongea, nitawatoa nje, kwa sababu nimepewa hiyo uwezo na jukumu. Sasa TikTok. Eh, TikTok. Inaitwa sijui like. Na nafikiri TikTok ilinyang'anya market ikaisha. Iko ingine inaitwa pigia. Ha? Ati pigia mi. Nanyi wasichana ni wachafu. Wasichana wanakuwaga wasafi. Sasa hivyo vitu ukiwa na smartphone na smartphone imekupeleka on the wrong side of the law, of the Islamic law, lazima itakutuma kuweka app lock. App lock pia tena ni password nyingine ambayo ndio itakuruhusu kufungua hiyo gallery, ili mzazi akikuta simu yako hapo, hata kama anajua password, hata ingia kwa gallery kuona maajabu. Kuona nini?
Maajabu. Hata ingia kwa akaunti yako ya TikTok kuona visanga, hata ingia kwa Facebook kuona ni marafiki wangapi ambao uko nao na ni wa kutoka wapi na wapi. Na wasichana mko na marafiki, marafiki wanaume, mavijana kwa Facebook unakuta mtu ana 4,000. Sasa wanaume 4,000 surely. Ikipatikana conference ati Pope amekuja hapa Busia. Sasa hawa wote pia wamekuja kuona Pope, wakakupigia, wakakutext watu 4,000. Seriously? 4,000 friends. All male. What are you doing with male friends in the Facebook? Hiyo unaweza kubali kweli mzazi ajue? Ati una marafiki 4,000 wote ni wanaume. Iko Mfilipino ndani. Ha? Iko ule Mchina wa macho ndogo ndogo. Kuna ndani yake Mjerumani. Alafu usiku saa ile umeenda kulala ndio time sasa ya kuchat. And you want to chat with the 4000, utalala saa ngapi? Na katika kuchat mnafanya nini? Mna chat mnaongea nini? Hakuna maswala ambayo mnazungumza ati kwa shule ulifanya nini. It's just about you and your boy. Vituko yenye mnafanya kwa Facebook. Nataka kutumia hii simu kama example.